Ni time nyingine tena ambayo tunapatana kwenye Uhondo ambako nakupakulia exclusive za kutoka ukanda wa pwani na pia habari za burudani zilizotweka vichwa. La kwangu jina ni Dominic Mwambui na la kwanza ni msanii Ngunash. Ngunash amefichua kuwa anamfagilia sana Vanessa Mdee na angependa kuwa kama yeye. Je, pia naye anamtafuta Jux wa kwake ama kunaendaje?
Okay, mi napenda mziki wa Vanessa na Vanessa ndo kama role model wangu katika mziki. Mi ndo nafuatilia mziki wake sasa hivi. Kwanza ukiangalia Vanessa, yani ngoma zake, yani ukiangalia hivi unajiuliza huyu ni mtu ambaye yuko majuu ama ni mtu wa vipi? Ushaona? Yani ukiangalia quality ya video zake, uimbaji wake, yani uko tofauti na mziki wetu ambao tunaofanya sasa hivi. So ndo maana mimi namwangalia sana na ananipa challenge kubwa, hasa kwa hii nyimbo yake alitoa juzi ya Wetu. Yani pale yani amenipa mtihani.
Haya.
So ni kama mtu ambaye namwangazia katika mziki na namfuatilia yeye.
Aha. Okay, Vanessa ako na Jux.
Naam.
Jux wako ni nani eh?
Amna, mi sina jokes. Kumaanisha namfuatilia Vanessa haimaanishi tunafuatilia mpaka personal life. Nazungumza kuhusu mziki, yani kimziki tu basi. Kuhusu personal life yake yeye kuwa na jokes haimaanishi kuwa mimi pia niko na jokes.
Oh. Nilikuwa nafikiria pia utatafuta Jux wa kwako ndo muendane na Vanessa.
Hapana, naangalia tu mziki.
Pili, tumlete Katoi wa Tabaka, msanii kutoka maeneo Malindi. Katoi anawataka wasanii kuwa na serikali ili waweze kuwa na umoja.
Government is imaginary, ni kitu imaginary ambayo iko ndio, lakini ni watu ndio hiyo hiyo. So problem iko hapa, wasanii wenyewe hawajatengeza serikali. Ndo sisi ndo vitu viwili visaidiane, ni kimoja. Unaona hii serikali ya county hiyo iko, it's present, it's there, lakini hii serikali ya wasanii hakuna. Umeona, wasanii ni waje pamoja, hilo ukweli, si ile tu kuongea na mdomo, waungane ili hata kama hiyo kaunti inataka kusaidia ijue inasaidia nini. Ndio corruption Kenya ni kawaida. Ona, corruption is high Kenya, na imeanza kitengo cha juu mpaka kwa ule mdogo kabisa, hiyo tunajua. Lakini hata kama kuna hiyo corruption kwamba unaweza peleka pale nini kwa county ukapeleka proposal yako, proposal ikachukuliwa na hutapewa pesa, ikatumiwa watu kufuja mali ya umma. Hizo ni vitu ambazo Kenya ama Afrika ni vitu viko, lakini tusiwe na ile wasanii kwa sababu ya uvivu na kwa sababu ya utengano wetu wenyewe na kwa sababu ya tamaa za kibinafsi, si tukaanza kulaumu watu na hatuja sisi wenyewe jipatia time ya kuform sisi wenyewe kitu.
Tatu, tumalize na Harmonize na Willy Paul. Wawili hao wameachia video mpya kwa jina Pilipili. Na kuacha na video hiyo, lakini kumbuka kutulike kwenye Facebook @RadioKaya na pia kutufuata kwenye Twitter @RadioKaya. Subscribe kwa channel yetu ya YouTube na kuweka notifications on ili upate kujua punde tu tunapokuangushia kitu kipya. La kwangu jina linasalia kuwa Dominic Mwambui.
Baby, ukifuata mapeni utapotea. Mbona nikuite malaika na tabia zako haziambatani? Mbona nikuite mama yao na watoto wako umewatupa? Mbona nikuite chokoleti ka divine flavor kumbe washubiri uwe pilipili.
Wangu leo sina, kesho nitapata, kwa uwezo wa Muumba najua nitapata. My heart beat,